Kwa sababu 1 2 3 go.
Stupid! Utafika na unikuti. Utaniona ila unigusi.
Okay.
Wakipimaga wanakaa, tukipimaga wanajaa, kwa sababu wewe ni stupid. Utafika na unikuti.
Let's go.
Utaniona ila unigusi.
Let's go, let's go, waoneshe.
Wakipimaga wanakaa, tukipimaga wanajaa, kwa sababu japo nina ghetto, ila naishi kwa cheti.
Ndio, nikiamuaga kutokelezea utasema Ndio, natokea utasema kabati.
kabati. Nikifika club na Changanua hisabati.
Moto, cruise, kagoma kwenda mpuzi. Sikia unaponiona natazama nyama, ujue hapo nina mchuzi. Chapo kati, cruise, brothers wanataka news. Wakinitukana na wajichekesha, nasema napenda upuzi. Na vile nibadilikia makosa najua nabadilikia. Pesa michuma nabadilikia. Pesa za mama sasa kuringia. Fanya mchezo na usifanye mchezo, na mimi mabovu nitakuangukia. Tukivuta sana tunanukia, tukiruka sana tunanukia.
Walipanga kutuchafua na tuko safi.
Na tuko safi.
Saki bajaji unafananisha na mwendo kasi.
Na mwendo kasi.
Ukipatikiaga mambo ya kwako hatuna kukasi.
Hatuna kukasi.
Hata mikuta tunawachoma na kutoa pasi.
And I got my best up on this star. And I got my king on this star. And I got my legend. And I got my Chris on this. And I got my honest bro. And I got my switch on boy. And I got my soul so far. And I got my Christian ladies. Hold on, nasema na kama vile mtoto wa boy.
Na pia najua unipende usani go. Mwenzako shashama nyumbani do.
Ukinionaga na mimi nitapena.
tunapata homa Panado.
Ana do. We fight for you. Panado. Ndio maana tulikukataa kwa sababu wewe ni stupid.
Utafika na unikuti. Utaniona ila unigusi.
Wakipimaga wanakaa, tukipimaga wanajaa, kwa sababu wewe ni stupid. Hey, utafika na unigusi. Let's go.
Utaniona ila unigusi.
Let's go. Shine.
Wakipimaga Tukipimaga wanajaa,
Kuna mtu ana zoom kama mimi?
Shine.
kwa sababu wewe ni stupid.
Adoka tisa.
Sasa, okay, hold on. Sasa naweza mkajua kwa nini naitwa mbuzi. A god, greatest of all time. Naweza nika-inspire mtoto mdogo kama huyu kurap vizuri kwa confidence. Sasa hiyo ni trailer. Nipe hiyo kuonesha huyu mtoto. Let's go. Let's go. Yeah. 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 Twende. Ring ring kila saa.
Napokea simu.
Zinapigwa kwa fujo mpaka napata. Ring ring na zinatoka kila saa. Nyingine za machizi na nyingine za madem. Cheki kodi
ya bajeti. Kweli unanukia marufu kwa nywele zako. Akiona tuna baba vyeni kama vyeni feki. Ni wapo kama tuko mtoni kuna dadeki.
Zinazonichanganya simu za mama zako sasa. Natoka simu ya Samantha na nyingine.
Natosha.
Watoto wa kike wananielewa.
Vizuri
Maana na wawasha na wanarejea. Acha hiyo.
Kula pata wapi na Kuna majina kitu neno simu Kuna simu zikiingia
Zinatosha. Ukadondosha. Huwa zinatosha kama simu ya tajiri ya basi na ya Ipigwe simu ya kapo pisi.
karagosa. Ipate dozi.
Ipigwe simu ya piki au simu ya wangu boss. Ipigwe simu ya mwenye nyumba. Useme pigwe simu ya prostitute wote. Yani siku hizi simu.
Zinaita.
Yes, siku hizi simu.
Mama na mama zinaita.
Yes, wana kwa wana.
Wana zinaita. Mama na mama zinaita.
Yeah, wana kwa wana. Yani siku hizi simu.
Zinaita.
Siku hizi simu zinaita. Wana kwa wana zinaita. Wana kwa wana zinaita.
Yani
siku hizi simu Ehe.
zinaita. Siku hizi simu zinaita.
Boy shine.
Mama la mama zinaita.
Boy shine.
Wana kwa wana zinaita. Yani siku hizi simu ni nyingi sana za kumwaga wino. Siku hizi zinaonekana sana kama na kakino. Pesa tunavyozisaka ni jino kwa jino. Ukiona tupo hai jana sina gaba Ukwaju ni lazima, si mgambe.
Shino.
Pesa zetu unazikuta na simu za kudanga.
Na simu za kudanga.
Matapela na tujua Wachea watateseka sana Kenya.
Na simu za kudanga. Na simu za uganga.
Tushapataga na simu za mia.
Nishapataga simu bebe napiga nalia.
Tushapitiaga matukio siwezi kuhadisia lichakuwa spigiwe siku hizi simu zinafika ni mia. Simu za vilungu huwezi kosi. Sasa hivi zinaita sana ni simu za mabosi.
Ukiona nimepata jimama ujue jimama, hapo zitapigwa simu mpaka zitoke kwenye utosi. Simu ya Diamond, simu ya Mama, simu ya Mama Makini, simu ya mwana.
Simu ya tudueni sifa tu niwaeleze ubaya wa sina simu nyingi, yani siku hizi simu,
Simu ya duru jeni sifa tu niwaeleze ubaya sina simu nyingi za mapeni siku hizi zinaita
siku hizi simu,
zinaita siku hizi simu zinaita wana kwa wana zinaita, yani siku hizi simu.
mama la mama. Okay. This is Daniel Lunya, mtoto mwenye talent kubwa sana. Nimemwona kwenye mtandao akiwa Mbeya na nimemsafirisha kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Na hii ni mara yake ya kwanza kufika Dar es Salaam, yeye na mama yake. Na mimi kiukweli nimeahidi kumsupport huyu kwa kile ambacho nakiweza. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anahisi anaweza kumsupport vyovyote, anifikie mimi, niko naye dogo na msupport. Kama Madi alichokifanya kwa Dogo Janja, na mimi nitakifanya kwa huyu mtoto. Thank you so much.
Ina make sense.
Pamoja na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao namba milioni 1. Na simpi kesho, nampa usiku huu. Lakini waziri wetu pendwa, Bwana Ndumbaro na naibu waziri Mwana FA, inueni kipaji hiki kwa faida ya Watanzania na watoto wa mitaani ambao wanazurura mitaani wakiamini kwamba kuomba ni faida wakati wana vipaji. Tunaamini Mwana FA ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa na tunaamini Ndumbaro ni baba wa tasnia hii. Ndumbaro, wewe ni baba wa Ndumbaro, Rais amekuamini, Mwana FA, Rais amekuamini. Tunawaomba nyinyi ni zaidi ya watu. Baada ya kusema hayo, tutoe zawadi hii kwa niaba ya huyu mtoto. Leo hii tasnia yenu imemuinua. Asanteni sana.
Hapo kuna nini hapo? Hicho kikao.
Nimpongeze Young Lunya kwa kuinua vipaji, kwa kuonyesha uwezo wa kutokuwa na roho mbaya.
Hicho kikao tuje kukiamua. Tuje kukiamua.
Young Lunya ni mfano wa kuigwa, amemuinua huyu mtoto na mimi nimpongeze.
Tuje kukiamua. Steve Nyerere. Steve Nyerere. Steve nisogelee samahani mwenyekiti.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Steve umekimbia wapi? Tumekuja kusikia hiyo mechi ambayo ulikuwa unaweka kwa mtoto huyu. Kuna nini kinaendelea hapa? Maana tumeona kuna vibe kubwa na sisi TMA ni watu wa vibe. Kuna nini hapa?
Hapa kilichokuwepo kwa mara ya kwanza toka zimeandaliwa awards hizi ndio tumepata mtoto mwenye kipaji. Makofi kwa waandaaji kwanza. Lakini pili, huyu mtoto ana kipaji, ni jukumu la waandaaji kuinua kipaji hiki. Lakini tumshukuru Young Lunya kwa kumuinua kijana huyu, la sivyo angekuwa inawezekana kuna maisha anayopitia ya hovyo, lakini kupitia kipaji chake anaenda.